Na mtazamaji, serikali imeingilia kati ili kuzima mgogoro kati ya wakazi wa kampuni ya Centum Investment kuhusu umiliki wa shamba lenye utata la ekari 800 katika shamba la mkonge la Vipingo, kaunti ya Kilifi. Kamishna mpya wa Kilifi Josephat Biwott alifanya mkutano wa faragha na pande zote mbili na kuwataka wote kuwa watulivu mpaka pale ambapo uchunguzi unaoendelea kuhusu umiliki wa shamba hilo utakapomalizika. Katika eneo hilo lenye utata, wakazi wamesalia macho wakiwataka wanaodai umiliki wa mashamba hayo kutoa haki miliki za kuunga mkono madai yao kuwa kampuni hiyo ya Centum Investments iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu Chris Kirubi ndiyo mmiliki halisi wa shamba hilo.
Sisi tutakaa chini kama serikali pamoja na wenzetu kutoka county government pamoja na committee ya wananchi, tukae chini tuangalie ile issues wali raise. Kwa mfano sasa kuna titles which were surrendered to government 2001, hizo titles ziko wapi? Mbona hawajapewa? Kuna memorandum of understanding walikaa chini kati ya Centum na hiyo community kwamba within 6 months watapewa titles wenye wako squatters inside hiyo shamba ya Centum. So hizo zote nitakaa chini na hao watu wa Centum pamoja na Ministry of Lands, tutafuta way forward on how we can assist hao wananchi wapate haki yao. Naona. And also remember, as a county we also respect investors. We respect investors to come and invest in Kilifi County.
Haya yote tumekuja hapa tangu asubuhi na tumeweka amani na tuko hapa kwa sababu ya amani, na tumeambiana kwamba hakuna mtu ana ruhusa ya kuweza kukata konge la mwenyewe ama kufanya chochote. Sisi tunataka kung'ang'ania masuala haya tukiwa tunatumia sheria na tunajua kwamba sheria.
Viongozi wetu wa Coast Province wangekuwa ni watu wa kwanza kabisa kusimama na hawa maskwota ambao wako mahali hapa. Na huu mwito sisi tunauita hapa leo, tunaita huu mwito umfikie rais wetu wa Kenya, kwa kuwa yeye ni hustler. Tunasema kwamba mahustler wako katika hii shamba ambayo ni ekari 800, na sisi hapa hatutatoka mpaka serikali itupatie hii shamba.